Mimi naitwa Kasimalo. By the way, tuko na Tessy. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Sijafanya interview na yeye muda mrefu. I think last time ilikuwa ni 2022 kama sikosei. By the way, nice to meet you again.
Thank you, same.
Sawa, leo umekuja katika hili duka la Floor, right?
Yeah.
Pengine kuna mtu anaweza akawa hajaona place na nini, panahusika na nini hasa hapa maybe.
Hapa wanadili na viatu, wanadili na viatu vya watoto, wanadili na viatu vya wadada pamoja na wakaka. Tumetaja hivyo kwa kumaanisha jinsia, so mguu wa kike, wa kiume, yani awe mama, bibi, baba, babu, lakini jinsia ya kike anapata kiatu. Na kwa wakaka tunamaanisha babu, mjomba, yani mtu yoyote anapata kiatu akiwa na jinsia ya kiume, lakini pia watoto. Kwa hiyo wanadili na viatu familia nzima, nyumbani bebaneni, mje Floor kuchukua viatu. Na wanadili na sandals, raba za mazoezi, raba za outing, heels za kike, viatu vya outing, yani wanadili na kila aina ya kiatu unachokitaka utakipata Floor.
Sawa, vizuri. Kuna namna yote kuvaa vizuri imeonekana kulikupa deals nyingi katika maisha yako?
Yaani mimi tu kuwa Kaitesi na muonekano wangu na kila kitu kinachonihusu kinanipa vitu vingi hapa.
Sawa. Sawa, tushazoea muonekano wako mpya sasa hivi. Kuna namna Tessy anajimiss kuwa katika muonekano wake wa zamani ule?
Hapana, yani mimi Kaitesi kwenye mwili wowote ni mimi. Kwa hiyo si miss chochote, yani nikiwa mwembamba ni Kaitesi, nikiwa mnene ni Kaitesi. Kwa hiyo si miss chochote, napenda niko mimi, yani bado nina spirit yangu, nina roho yangu, nina moyo wangu. Kwa hiyo I'm okay na vile ninavyokuwa. Yeah.
Comment za kuhusu kurudi katika mwili wako wa zamani still bado huwa zinaendelea na kila mtu ana comment kwa namna yake. Kuna namna yote unafikiria kwamba okay, nahitaji maybe kurudi kule kwa sababu mashabiki wengi au baadhi ya mashabiki wananipenda kule?
Kwa kweli God forbid, wewe unaweza kurudi zamani?
Huwezi rudisha muda nyuma.
Wewe unaweza kurudi nyuma? So nahisi hakuna anayependa kurudi nyuma. Kila mtu akiangalia nyuma yake sidhani kama ana sipendi kurudi nyuma. So hata kama ikitokea labda nikanenepa ama nikapata mwili, nitakuwa katika mwili ambao naufurahia. Yaani katika sehemu yoyote, mwili ni nyumba, katika nyumba yoyote nitakayokuwa nitakuwa na enjoy, watu waelewe hilo. Kwa hiyo wao waniache mimi ndo nina maamuzi na nyumba yangu. Yeah.
So sorry, nataka kufahamu wakati unafanya diet nini kurudisha mwili katika umbo la miaka ya primary, na mimi ndio nilikuwa mwili wako wa primary huko kama sikosei. Ulikuwa na shemeji yetu huyu huyu ambaye unaye sasa hivi?
Hapana. Mwingine. Actually huyo sasa hivi ndo hapendi unene, yani anapenda, yani alivyonikuta hivi, alhamdulillah, mashallah, nimemvutia.
Au unatamani kidogo upungue tena na hapo?
Yani mimi nyumba hii itakavyojiset, mimi I'm comfortable, very comfortable. Yeah.
Sawa, comfortable. Tessy, umri unaenda, unajua Moza akashakuwa mkubwa sasa hivi. So to expect maybe mdogo wake lini? Maybe binafsi natamani kumuona mtoto wako mwingine. Mapenzi ya Mwenyezi Mungu maybe, lakini natamani kuona tupate afu ka baby boy fulani hivi, ka uncle fulani hivi.
Umesema na moyo wangu. Natamani mtoto wa kiume na niko tayari kumpata, niko tayari kumpokea. Kwa hiyo Mungu akinipa muda wowote, ameshanipa mpaka nimetamani, inamaanisha yuko hapo. So ajiandaeni kumpokea mdogo wake Moza anytime.
Pengine huyu mdogo wake Moza unatamani kumpata ukiwa ndani ya ndoa, right?
Kabisa yani.
Sio mipango kwamba mtoto wangu wa pili mpaka niwe katika ndoa.
Sana sana niwe na mahusiano ya kudumu na baba wa mtoto. Kwa hiyo kama ni ndoa itafanya hivyo sawa, kama ni maelewano, mapendo, masikilizano mpaka mwisho wa maisha yetu, mpaka tukutane peponi. Yani hivyo, lakini tu nitakayezaa naye ndo tuzae, tukazaane, tulete vizazi na vizazi. Hiyo ndo ombi langu kubwa kwa Mungu.
Kuna namna yote Moza huwa anauliza mama, lini nitapata mdogo wangu? Unajua sasa hivi kidogo watoto wa siku hizi kidogo wamechangamka.
Moza anadai kabisa kabisa. Sasa hivi anadai kabisa, nataka mdogo wangu, nataka mdogo wangu. Yeah.
Mimi naamini kwenye safari yoyote ya maisha ya mahusiano, watu wanapokuwa wametengana, kuna namna sometimes huwa wanakuwa washikaji, especially watu mkiwa mmezaa na watoto. Pengine kuna watu wanaweza kudhania kwamba still bado una ushikaji na Aslay kama mzazi mwenza, yani hatuzungumzii kulea sasa mtoto, kuna kulea na kuna ushikaji. Wewe na Aslay pia ni washikaji.
Ukifuatilia interview zangu mimi nasemaga Aslay ni ndugu. Yani hata kwenye ushikaji tumepita.
Tumechanganya damu, tena tumeleta kiumbe duniani. Yani tukikaa mimi na yeye tuna discuss kiumbe kingine. So bondi yetu haipo kwenye ushikaji na iheshimu kuifikisha kwenye undugu na hauwezi kuvunjika. Hata leo hii nikisema mmoja kati yetu sisi kwenye kundi letu anatangulia, haitatoa hiyo historia. Kwa hiyo nampa heshima yake kuliko hiyo ambayo naisemea ya.
Sawa, pengine kuna comment nyingi za Aslay kuwa amedrop kimuziki. Nafikiri huwa unaonana nazo. Ulishawahi kumshauri kwamba kuna comment za namna hii afanye kwa namna gani? Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Wakati yuko na wewe ndo wakati ambao alifanikiwa sana kimuziki. Inawezekana kuna inspiration ulikuwa unampa wakati ule, inawezekana ukimpa tena sasa hivi anaweza akarudi kwenye ule ubora wake. Huwa unamshauri kuhusu muziki?
Kwanza kusema eti mimi ndo nilikuwa nini, amna. Kila binadamu anamiliki baraka zake, kila mwanadamu anamiliki ukubwa wake, ila tu naamini kwamba binadamu tunakuwa bora zaidi pale tunapoanguka na kujifunza. Kwa hiyo unapomwona binadamu mwenzako anaanguka, tambua tu kuwa anatengenezwa kuwa mbora zaidi, na outcome yake inaweza ikashangaza kabisa. Kwa hiyo mwacheni, kama ni binadamu yeye mwenyewe ndo anamiliki maisha yake, anamiliki maamuzi yake na matokeo yake. Sisi wengine tunakuwa ni wachangiaji. Kama kitu ambacho naweza kumwambia sio yeye tu, naweza kumwambia mtu yoyote, awe na sikio la kusikia nani anamwambia nini na nini kinamfaa kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kila mtu tu kuwa na sikio kuweza kusikia dunia imemchagulia nini au maisha yake yamechaguliwa nini. Lakini kila mtu ni mwalimu na kiongozi wa maisha yake.
Lakini unakiri kwamba wakati yuko na wewe alipata mafanikio na unalijua hilo.
Mafanikio ni ya kwake. Mimi yani yale ni ya kwake yeye, aliyapata yeye, yeye ndo alikuwa anafanya show, yeye ndo alikuwa ana nani, lakini pengine muunganiko wetu nilikuwa naweza kupita kwenye sikio lake. Okay? Ni asikie nani anamsikiliza, nani anamsikia, sikio gani, I mean, sauti gani ikiingia kwenye sikio lake inafanya marekebisho. Hivyo kila binadamu anatakiwa atafute sauti yake.
Komenti gani ambazo ukizisikia za Aslay sasa hivi huwa zinakuumiza kwa sababu ni ndugu yako tayari? Ukiona watu wanazungumza kuhusu kitu gani kuhusu Aslay huwa kinakuumiza zaidi? Kwa sababu unajua ndugu mala eh?
Mimi siumii mwenzio. Sina maumivu, sehemu yangu ya maumivu ime expire. So nothing
Kwa wote au kwa Aslay ndio expire?
kokote, yani mtu yoyote akisema chochote, akifanya chochote ni yeye, sio mimi. Mimi najijua na mimi nakwambia sina maumivu, kwa hiyo siwezi kutoa maumivu wala siwezi kupokea maumivu. Siwezi kumsababishia mtu maumivu, siwezi kuyapokea. Kwa hiyo yani kwangu mlango wa maumivu umefunga, sijui nikwambie, haupo. Ume expire.
Okay, sasa tumalize na hili la mwisho. Kuna namna yote Fred Vunjabei na kuinspire kwenye kufanya biashara?
Sana. Maduka mangapi anayo dana?
Mna ukaribu sana.
Mimi na karibu na watu wengi. We mwenyewe umeniona hapo umefurahi, hujaniona muda mrefu, bye.